Yo, bwana, wasanii kuwa na mijengo yao imekuwa ni kitu kama cha ajabu vile, kwa sababu inasemekana kwamba mziki una pesa nyingi, mziki una nini, lakini wanakuwa hawaishi maisha yao. Kwa hivyo msanii kuwa na mjengo kinakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunakuwa tunaamini kumbe mziki umemlipa na umefanya akatuonesha mijengo hiyo. Bwana, siku za hivi karibuni tulionyeshwa mjengo wa Kitale ambaye ni mwigizaji huyu, wengi mnamfahamu, huwa anaigiza kama Teja na vitu kaa hizo. Lakini pia amekuja na kipande kingine ambacho miaka ya karibuni amekuwa kikifanya, na hiki si kingine, ni kipande ambacho kinamhusu akijiita Bwakila na vitu kama hizo. Ni comedy fulani ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye platform mbalimbali. Sasa naye pia akatuonyesha mjengo wake ambao ni wa thamani sana na mjengo ambao ni mzuri ambao uliwashangaza watu wengi. Lakini pia tuliona mjengo wa Christian Bella Obama, bonge mmoja la mdude, gorofa fulani hivi kali na nini, ambayo inaonekana kwamba inaelekea kumaliziwa. Hizo ni nyumba ambazo zinaonekana kwenda kumaliziwa za wasanii. Lakini pia hapo sijamtaja mtu kama Diamond Platnumz, naye ashawahi kuonesha mjengo wake. Lakini wapo ndugu zangu Navy Kenzo wana mjengo wao ambao wao walishawahi kuzungumza kabisa kwamba thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 700. Umeona bwana. Sasa leo katika pitapita zangu katika mtandao wa Instagram nimekutana na hii post ni moja ya post ambayo imenishangaza kweli kweli. Hivi wewe kwa mafikirio yako kwa haraka haraka, ni msanii yupi hapa Bongo wa kike ambaye huenda unadhani ndiye ambaye anapiga mtonyo mrefu sana na ndiyo ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake? Nadhani wengi tulikuwa tunafahamu labda huenda ni Vanessa Mdee, lakini hivi juzi kati amethibitisha yeye mwenyewe kupitia podcast yake ya Deep Dive with Vanessa Mdee kwamba alikuwa hafaidiki chochote na mziki, alikuwa anapata faida ndogo sana kiasi kwamba unaweza ukasema kwamba alikuwa hafaidiki, kwa alikuwa na stress na nini. Sasa kama msanii ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba anapata mafanikio na vitu kaa hizo, lakini mwisho wa siku anakuja kutuambia kwamba alikuwa hapati mafanikio makubwa, hivyo anaamua kuachana na mziki. Je, ni vipi kwa hawa wengine ambao bado tulikuwa tuwafikirie? Yuko Nandy ambaye aliwachia mjengo wazazi wake. Sasa leo nimekutana na posti hii hapo kutokea kwa account ya Instagram ya asset_yangu. Hiyo ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi pamoja na ubunifu wa ramani za majumba. Wao walipost kipande cha picha ambacho cha ramani hii kinaonesha ramani ya nyumba ambayo ilikuwa na title pale juu, yani kichwa ambacho kimeandikwa proposed residential house for Maua Salehe Sama to be built at Madale on plot, afu ziko dash dash block dash dash Kinondoni Municipal, Dar es Salaam, Tanzania. Alafu kwenye caption pale chini wakaandika thank you Queen of Bongo Flava Maua Sama, Maua Sama, Maua Sama mara tatu kwa kutupa kazi. Hashtag finishing on progress. Alafu hashtag don't tell people about your dream house, show them. Alafu wakaweka namba zao za simu pale chini. Bwana, hii inamaanisha kwamba msanii wa muziki Maua Sama amedondosha mjengo wa maana kama ambavyo unauona kwenye ramani hapo bwana, mjengo fulani mkubwa, parking kubwa, swimming pool ndani. What a house, what a building. Hii inamaanisha kwamba Maua Sama ameweza kufanikiwa kujenga huo mjengo wako. Bado Maua Sama hajaweza kuthibitisha hilo. Hiyo sasa ni kutoka kwenye akaunti yao asset_yangu. Mimi naitwa AJ ana Jose. Kwa taarifa nyingi zaidi endelea kukaa karibu na sisi kwa kusubscribe tu katika YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ku turn on notification.